Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kwako na mimi Pastor Myamba, na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Luka sura ya 10 na ule mstari wa 16. Maandiko yanasema, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakatae ninyi anikataa mimi, naye anikatae mimi amkataa yeye aliyenituma. Haya ni maandiko yanayoeleza nguvu ya muunganiko, na hii ilitokea pale ambapo Yesu aliwatuma wale 70 akawaambia, nendeni mkapoze wagonjwa. Ukisoma katika ile Luka sura ya 10 ukianza ule mstari wa kwanza, anasema basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70 akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali walipokusudiwa kwenda wenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, nawatuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni amani, amani iwe nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Angalia hiyo maneno, inaeleza bado nguvu ya muunganiko. Anasema yote atakayeitamkia amani, yote atakayejiunganisha na amani iliyopo ndani yenu, hiyo amani itaenda kwake. Yoyote atakayekataa hiyo amani, hiyo amani itabaki na ninyi. Ndio maana yake ule mstari wa 6, na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia, ila hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Bado anaongelea kwa habari ya muunganiko. Yesu kawatuma hawa watu 70, lakini anasema hivi, muunganiko wale watu kupokea ni muunganiko atakapojiambatanisha na ninyi. Sasa mstari wa 7 twende hapo. Yesu akasema, basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo mkila na kunywa vya kwao, maana mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake. Msihame hame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Angalia hapa, Yesu anawafundisha hawa kwamba msiende tu na kuwaombea watu, msiachilie tu upako ulio ndani yenu. Angalieni muunganiko wao na yeye, angalieni muunganiko walionao na ninyi. Kama wakiwapokea, wakiwakubali mwingie humo ndani, wakiwawekea vyakula, kuleni. Vile vyakula vinaleta muunganiko. Na ndio hapo watu huwa wanashangaa, kwa nini mchungaji, mimi naota nakula mavyakula usiku? Unapata muunganiko na mapepo, kwa sababu chakula kinaleta muunganiko. Na ndio maana maandiko yanasema wakiwakaribisheni na kuwapa chakula, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Ni muunganiko, ni nguvu ya muunganiko. Kwa hiyo usione shida pia hata kunibariki mimi mtumishi wako ninaye kutumikia, kwa maana vyovyote chochote nitakachokila ninaachilia baraka kwako. Ninakwambia ukweli kabisa, kwa sababu kuna mtu mmoja siku ile ya tarehe 26 mwezi wa 4, ni birthday yangu, alitokea mmoja tu akaniambia, baba, chukua hiyo hela kanunue soda. Aise, ile siku nilishangaa, kila nikitaka kuchomoka Mungu ananiambia mbariki huyu, kila nikitaka kuondoka anasema Mungu bariki huyu. Nilimuombea that day, ilikuwa ni siku special kwake, kisa nimekunywa soda ya watu. Niliomba siku hiyo mpaka nachanganyikiwa kwa yule mtu aliyenitumia. Kwa sababu gani? Kuna muunganiko kati ya kutoa, kumbariki mtumishi. Kuna watu huwa wenyewe wanatumia nafasi hiyo vizuri sana. Unakuta mwishoni mwa mwezi ama katikati ya mwezi akipata mshahara wake ananikumbuka hata mimi nayetumika, aambia mchungaji, shika hiyo kidogo, hebu naomba uchukue kitu hiyo kale wewe na familia yako. Hujui tu kuna muunganiko. Haiwezekani, ni lazima huyo mtu nitamwatamia kwa maombi. Sijajua ni kwa ajili gani, ila sababu ni hii, muunganiko. Kwa sababu watu wengi wanakumbuka tu kutoa fungu la 10, Maanake fungu la kumi mimi ukinipa linaenda kwenye system ya kazi ya Mungu. Ukiniletea sadaka iwayo yoyote, iwe ni sadaka ya kujiambatanisha, iwe ni sadaka ya wakfu, iwe ni sadaka ya shukrani siku ya Ijumaa, iwe ni sadaka yoyote, inaingia kwenye system ya kazi ya Mungu. Kama itaenda kwenye mlima wa maombi, kama unataka kwenda kufanya chochote, lakini itaingia kwenye system ya kazi ya Mungu. Watu wengi huwa wanapenda wakiona fedha imeingia kwenye system ya kazi ya Mungu, lakini hawajui ya kwamba kuna baraka ambazo zinaachiliwa kwa ajili yako na maisha yako, kwa ajili ya wewe kumbariki mtumishi wa Mungu, yule ambaye anatumika kwa ajili yako, yule ambaye anaomba kwa ajili yako. Jana nilikuwa namuombea mtu mmoja, alafu yale mapepo yakawa yanapiga kelele sana jana siku ya Jumanne. Yale mapepo akasema, yani wewe ndio unayetuharibia. Jumapili tumetaka kumuua huyu, tumeshaandaa na jeneza lake, tumechimba na kaburi lake katika ulimwengu wa roho, halafu wewe umekuja umemuokoa, umemwomba kwa ajili yake, umemuokoa. Kwa nini? Kwa nini? Sasa mimi Jumapili yamkini niliomba kwa ajili yake, lakini sikutaja jina lake. Kwa nini sikutaja jina lake? Kuna muunganiko, nguvu ya muunganiko. Mtu yoyote anayesema mimi baba yangu wa kiroho ni Pastor Myamba, ama mimi baba yangu wa kiroho ni mtu fulani, unapata muunganiko naye. Na ndio maana mtu mmoja akaniuliza ni wapi nikatoe fungu la kumi. Nikasema mahali unapohudumiwa kiroho, mahali ambapo Anza na Siku na Bwana inakuhudumia kila siku, unapata muunganiko. Kama unapata muunganiko na Mungu kupitia Anza Siku na Bwana, ndipo unapotakiwa kupeleka fungu lako la kumi. Hazina yako ilipo na moyo wako ndipo utakapokuwapo. Nguvu ya muunganiko. Kwa hiyo ibada inapofanyika, mimi niliomba tu, na kila siku huwa naomba, naambia Mungu, mimi na watu wangu. Watu wangu ni nani? Ni wewe ambaye unanisikiliza, ni wewe unayetoa sadaka mahali hapa, ni wewe unayejiambatanisha fungu la kumi mahali hapa. Kwa kila asubuhi nikiamka nasema, Mungu, mimi na watu wangu ukatutendee yaliyo mema siku ya leo. Mimi na watu wangu ukatuepushe na ajali siku ya leo. Mimi na watu wangu ukatutenge na hila za uharibifu. Mimi na watu wangu tukatengwe na muovu adui. Ninaomba hivyo. Mtu wangu ni nani? Wewe ndio utajijua upo kwenye tela ama haupo kwenye tela. Kwa ni mtu mmoja kujiambatanisha, nguvu ya muunganiko. Nafundisha leo kwa habari ya nguvu ya muunganiko. Kuna nguvu katika muunganiko. Kwa usije ukawa unatoa tu sadaka kila mahali. Kuna mtu mwingine anaenda analalamikia, mchungaji, mimi natoa sadaka kila siku, natoa fungu la kumi alafu sibarikiwi, naona kama kuna vitu havikai sawa. Okay, kuna namna unaweza ukatoa fungu la kumi wewe ukadhani unasubiria baraka za fedha, kumbe Mungu akakubariki kwa amani, akakubariki kwa vitu vingine. Baraka si chakula tu, sio fedha tu, ni zaidi ya hivyo. Sasa unakuta mtu mwingine pia anaenda kutoa mahali ambapo yamkini anachojiungamanisha nacho pale hakipo. Yamkini anaenda kutoa sehemu ambapo maombi hayafanyiki ipasavyo, maombi hayapigwi vizuri, maombi. Kwa sasa anaenda kutoa mahali palipopoa, anataka changamko. Haiwezekani, haiwezekani. Mahali unapopanda lazima pawe na rutuba, lazima upande mahali penye rutuba. Ukienda kupanda kwenye mwamba, hiyo mbegu haiwezi kuota. Ukipanda kwenye miiba, hiyo mbegu haiwezi kuota. Lazima upande kwenye udongo wenye rutuba. Kama Anza Siku na Bwana ni mahali penye udongo wenye rutuba, umechungulia, umeona shuhuda mbalimbali zinatolewa, jiambatanishe hapo. Kama ndani yako ndipo unapohudumiwa hapa, mahali hapa ndipo ambapo ukipata emergency unafungua ibada za maombi ya uponyaji. Hapa ndipo unapotakiwa kujiambatanisha napo, kujiungamanisha napo. Mahali unapoona pana shuhuda, kuna mtu ametendewa, mahali hapo unapojiungamanisha pana nguvu, nguvu ya muunganiko. Mfano mzuri, ibada. Ibada inapofanyika, ibada kabla haijaisha lazima ikamilishwe kwa muunganiko ambao ni sadaka. Usione shida kutoa sadaka kila siku kwenye hiyo ibada, kwa sababu ndipo penye muunganiko. Mambo ya rohoni hutembea kwa muunganiko, na ndio maana Yesu anawaambia hawa kwamba msiponye tu. Kanuni ya watu kupokea uponyaji niliowaachilia mwende nao ni muunganiko. Number one, wakiwakaribisheni mahali hapo, ingieni mahali hapo, bariki mahali hapo, ponya wagonjwa mahali hapo, tamka uponyaji mahali hapo kwa ajili ya ule muunganiko. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja aelewe muunganiko na aangalie mtu ambaye hana muunganiko inakuwaje. Maandiko anasema kwenye mstari ule wa 10 naendelea, na mji wowote mtakaoingia nao hawakuwakaribisha, nao hawakuwakaribishi, hawawakaribishi. Yes. Na mji wowote mtakaoingia nao hawawakaribishi, tokeni humo, Nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Na waambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kuistahimili adhabu yake kuliko mji huo. Angalia sasa, anasema huo mji utakaomkataa mtumishi wa Bwana, huo mji utakaokataa, ama huyo mtu atakayemkataa mtumishi wa Mungu, anasema hivi, msije mkaachilia chochote, kung'uteni hadi mavumbi, hata udongo uliogandamana kwenye viatu vyenu, msiondoke nao, kwa sababu hata kukaa ule udongo kwenye kiatu cha mtumishi ni baraka kwa ule udongo. Kung'uta ule udongo, usije ukaiponya ile ardhi. Kung'uta huo udongo, ondoka ukiwa mtupu, kwa sababu adhabu ya hilo eneo lililokataa muunganiko na we mtumishi, ni afadhali Sodoma na Gomora itastahimilika kuliko hilo eneo, ama kuliko huyo mtu, ama kuliko huo mji. Angalia, anasema hivi, ole wake Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu tangu hapo, huku wakiketi katika nguo za kigunia na majivu. Lakini siku ya hukumu itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zake kuliko ninyi. Nawe Kapernaum, je, utakuzwa hata mbinguni? Utashushwa hata kuzimu? Awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakatae ninyi anikataa mimi, naye anikatae mimi amkataa yeye aliyenituma. Angalia that connection. Hiyo ndio muunganiko. Hiyo ndio muunganiko. Muunganiko kwamba ukinikubali mimi, ukinipokea mimi, ukinibariki mimi, umembariki yeye aliyenituma. Kwa hiyo usije ukadhani kitakachokubariki ni ile sadaka tu unayoitoa. Kuna watu wepesi, ukisikia kuna kazi ya Mungu sehemu fulani anakimbia, lakini ukimwambia mchungaji, naomba jamani leo mnipe hela, mimi mchungaji sina hela, sina hela leo, naomba mnipe, hakuna mtu atakayetoka sana kwa moyo. Sasa hapa nikishampa mchungaji, si bora mpaka aseme kwamba kinahitajika kinunuliwe kitu fulani. Ukweli ni kwamba zipo baraka ambazo zinaenda kwako kwa ajili ya muunganiko wa wewe kumbariki Mungu aliyemtuma kwako. Mimi nimetumwa kwako na kuhudumia kila siku. Usiache kunibariki. Najiongelea, mimi sina ile style ya kusema mwite mtu akuongelee. Najiongelea kwamba usiache kunibariki. Usiache kufanya chochote kwa ajili yangu. Ukijua chochote utakachokifanya kwa ajili yangu, ama nikala kitu chochote kutoka kwako, unambariki, unamlisha yule ambaye amenituma. Angalia nguvu ya muunganiko. Usije ukaogopa ukasema hivi, nikimpa hii hela mtumishi, nikamwambia mtumishi, hebu nenda kanunue shati. Hivi unadhani ya kwamba ile shati umenivisha mimi? Umemvisha na aliyenituma. Kama unaamini ya kwamba nimetumwa na Bwana, ukichungulia katika ulimwengu wa roho ukaangalia ukajua huyu mtumishi kweli ametumwa na Bwana, basi ujue ya kwamba lolote utakalonifanyia mimi umemfanyia aliyenituma. Kwa hiyo usikimbie tu kwa ajili ya fungu la 10 ambalo unajua ni muhimu sana kwenye maisha yako. Maanake unajua limebeba hatima yako. Unajua usipotoa fungu la 10 madeni yanakuja, uharibifu unakuja, kila kitu kinakuja, milango ya mbinguni inafungwa, madirisha mbinguni yanafungwa, baraka haziji, unajikuta unaingia kwenye laana, unaingia kwenye mateso kwa sababu ya kutotoa fungu la 10, kwa sababu sio la kwako, ulitumwa. Sasa kama ni unadhani ya kwamba fungu la 10 lina nguvu kiasi hicho, usiache kudhani juu ya muunganiko uliopo kati yako wewe na mimi naye kuhudumia. Lolote utakalonibariki, lolote utakalosema mchungaji kanywe soda, umemnywesha aliyenituma. Ndio muunganiko uliopo hapa. Akasema hivi, mahali mtakapokaribishwa kuleni mahali hapo, kwa sababu afanyaye kazi astahili kupewa ujira wake. Kuleni, kuleni, kuleni. Hakuambia wamlipe mshahara, na wala sijawahi omba mshahara, na sitakuja omba mshahara, wala sitakuja omba hela kwa ajili ya matumizi yangu binafsi, lakini nakufundisha ili mtu mmoja ajue muunganiko na nguvu iliyopo. Sasa anasema hivi, wakiwapa chakula kuleni mahali hapo, kuleni, msiondoke, kuleni.
Kama vile ambavyo utakavyonipa mimi nitakula. Nitakula. Kwa sababu gani? Tumeambiwa tule. Ukiniambia tu siku kwamba mchungaji, hiyo hapo ni ya kwako, ayaya, nitaenda kuila. Kwa sababu gani? Kuna muunganiko wa baraka zako mimi nikila. Kwa mimi ninapokula wewe unabarikiwa. Mimi nikivaa kwa ajili yako wewe unabarikiwa. Kwa chochote utakachokifanya kwa ajili yangu unapata muunganiko kwa yule aliyenituma. Ambia mkimbariki mimi mmembariki yule ambaye, mkimbariki yule mliyemtuma mmenibariki mimi. Muunganiko, nguvu ya muunganiko. Watu wengi hawaelewi nguvu iliyopo kwenye muunganiko. Hata mahali ambapo unafanyia kazi paombee kwa ajili ya muunganiko. Kwa sababu gani? Pakibarikiwa mahali pale na wewe unapata muunganiko. Na ndio maana Mungu akasema katika ile Yeremia 29 mstari wa 7 akasema hivi, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake ya mji huo nanyi mtapata amani. Kwa kama nataka amani kazini kwako, tafuta muunganiko, omba connection, omba kwa ajili ya bosi wako ili upate muunganiko, kwamba amani itakao kuwepo kwa bosi wako itakuhusu na wewe, mafanikio yatakao kuwepo kazini kwako yatakuhusu na wewe, kuinuliwa kwa mahali hapo ulipo patakuhusu na wewe, kwa sababu wewe ndio uliyeomba. Nguvu ya muunganiko. Huyu binti alinishangaza jana kwa sababu anasema walitaka kumuua. Mimi sikuomba kwa ajili ya yule binti kwa kulitaja jina. Hata nikiamka asubuhi siombi kwa kumtaja kila mmoja mwana Anza Siku na Bwana. Tuko wengi, siwezi kufanikiwa kumtaja kila mtu. Lakini nitakachokisema kwamba Mungu, mimi na watu wangu tubarikiwe, tutendewe yaliyo mema na kuhusisha na wewe. Na hata sasa nitaomba kwa ajili ya muunganiko huo, connection. Angalia, unapotoa sadaka kwenye kila ibada unapata muunganiko wa ile ibada, unapata muunganiko. Haitoshi tu kusikiliza. Kusikiliza tu haitoshi, bado hujajiambatanisha na kilichosikia. Haijalishi ni kitamu kiasi gani, haijalishi ni kizuri kiasi gani, kama hujajiambatanisha kwa sadaka, kile ulichokisikia hakina nguvu ndani yako. Kilicho na nguvu ndani yako ni kile kilichobebwa na muunganiko katika ulimwengu wa roho. Na muunganiko katika ulimwengu wa roho ni sadaka. Sadaka ndio connector, ndio muunganiko wenyewe. Hata katika giza muunganiko wao huwa wanafanya kwa masadaka na makafara yao. Ulimwengu wa roho muunganiko pia unafanyika kwa sadaka. Kwa hiyo usiache kujiungamanisha. Mtu mmoja akasema nitakuwa natoa kila siku. Ukitaka kubarikiwa kila siku, toa kila siku. Kila ibada inapoachiliwa mbele yako usiache kujiambatanisha nayo. Adui akikudanganya mwambie no, ninajua siri ya muunganiko, kwa sababu hiyo ni kitu ya rohoni. Adui hawezi akakuachia tu kila ibada ujiambatanisha, atakuongelesha tu ya kwamba no, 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 utajiunganisha kesho, utajiunganisha kesho kutwa. Kumbe kuna vitu vinakupita. Nguvu ya muunganiko. Muda wangu ni mchache, Mungu akinipa neema nitaendelea tena wakati mwingine, lakini leo tumejifunza kwa habari ya nguvu ya muunganiko. Nguvu ya muunganiko. Nataka nitamke neno la baraka kwako. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya upako unaoendelea mahali hapa, ule moto unaoendelea kwenye madhabahu hii. Watoto wako umewaunganisha kwenye madhabahu hii na nguvu inayoendelea mahali hapa. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja, mimi na watu wangu, e Bwana, ukatutendea yaliyo mema siku ya leo, ukambariki kila mmoja mmoja aliyejiambatanisha katika madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana, aliyejiambatanisha kwangu mimi mtumishi wako. Roho Bwana ukambariki na kumuinua. Roho Mtakatifu ukaachilie neema kwa ajili ya watu wangu hawa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kama Musa alivyosema, mimi na watu wangu tutengwe na uovu, nami nasema e Bwana, mimi na watu wangu tutengwe na uharibifu na uovu wao wote siku ya leo, katika jina la Yesu. Ukawabariki watu wangu hawa kwa neema, ukawaponye na kuwaimarisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki. Unaongea nami Pastor Myamba. Ukitaka kujiungamanisha kwa sadaka katika ibada ya leo, au ukitaka kutoa mafungu yako ya 10 na sadaka iwayo yoyote, basi namba zetu ni 0686953030 au 0625953030 au 0713842123 au 0744982517. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.